Katika jarida la wanawake tutaangalia tatizo la afya ya akili na visababishi vyake. Tatizo hili limekuwa kubwa na pengine unaweza lipata bila kujitambua. Karibu mtazamaji tuweze kujifunza.
Mimi naitwa Rustika Tembele, natoka shirika moja linaitwa TAP Elderly Women's Wisdom for Youth au Chota Busara za Kina Mama Watu Wazima kwa ajili ya vijana. Na focus yetu kubwa ni afya ya akili toka tumeanza. Kwa mwanamke afya ya akili ni kubwa kweli kweli, kwa sababu tunaona kwenye mathalan mwanamke akifiwa mume wake, ndugu anamfukuza, anamwambia ulikuja hapa bila chochote, kwa hiyo unaondolewa pale kama mnyama, utaambiwa kwamba kwani wewe ulikuja na nini hapa? Jamani gari yangu, kuvikuta hivi nyumba, watoto je, watakufuata, inakuwa like kama wewe huna thamani yote katika maisha. Kwa hiyo mama huyo, kama unavyoona hiki kitabu, tumetengeneza hiki kitabu kinachoonyesha huyu mama amesimama, anasikitika jinsi mirathi walivyo au whatever, na matatizo mengi tu ambayo yamempata katika maisha yake. Kwa hiyo inampelekea sonona, mwisho anaona kama hajapata usaidizi na mtu yoyote, then anaona kwamba bora aondoke hapa duniani kuliko kuendelea kuishi, kwa sababu unakuta jamii na kuzonga, ndugu za mume wanakuzonga, watoto pengine nao hawakusikilizi na kadhalika. Kwa hiyo unakuwa na basi tena nifanye nini, bora tu niondoke duniani. Hiki kitabu actually sisi tumekitengeneza kwenye shirika letu. Watu walikuwa wanauliza sana nini maana ya afya ya akili, nini maana ya afya ya akili. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba ni vema tukatengeneza kitabu ambacho tunakusanya maswali yote yaliyoulizwa na jamii kuhusu afya ya akili na majibu yake yako ndani. Kwa hiyo humu ndani ukikifungua kitakwambia nini maana ya afya ya akili. Kuna hiyo mambo ya wanawake anapofiwa na mume, anaponyanyaswa, ananyang'anywa vitu. Kuna mambo ya mwanamke akiwa mtu mzima, wakiona macho mekundu, fikiria miaka yako yote ya miaka 70 unawasha moto kwa kutumia kuni, macho yanakuwa mekundu definitely, lakini watu wanasema yule bibi ni kigagula, ni mzee. Hata ukitaka kuwasogelea kwambia usinisogelee wewe, huyu ni mchawi na kadhalika. Kwa hiyo unakuta mwanamke ana, hatuthamini mchango wa mwanamke katika maendeleo ya taifa hili, bado tunaona macho yake mekundu lazima tu awe mchawi, and yet mama ndo aliyetunza familia mpaka hiyo familia ikawa hivyo ilivyo. Wajibu wa jamii ni kwamba kwanza, mama aheshimiwe kama mama. Tunajua majukumu ya mama ni makubwa sana, majukumu ya mwanamke ni makubwa sana. Jamii itambue mama wajibu wake katika jamii ukoje. Bila mama hakuna chochote kinachotendeka. Na ukiangalia sasa hivi maisha ya siku hizi, wanawake wengi ndio wanaolisha familia, wanafanya miradi mingi, mpaka wengine wanakopa, mpaka wengine akishindwa kulipa anajiua kwa sababu ameshindwa. Kuna ni yote ni kwa ajili ya nini? Ili aweze kutunza familia. Kwa hiyo jamii iheshimu mwanamke huyo anayehangaika sasa hivi kutunza familia. Actually wanafanya kazi nyingi zaidi kuliko wanaume ili familia iweze kupata riziki yake. Lakini katika kufanya hivyo mambo yakimzidi, mama anachanganyikiwa, anapata sonona, anaona bora nijue haya madeni siwezi kuyalipa. Kwa hiyo jamii itambue kwamba huyu mama anafanya kazi kubwa sana katika kuilea familia yake na ana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi. Mama kusonga mbele, kwa mfano sasa hivi nikiangalia uhalisia wa maisha, mama wakina baba zamani ndio walikuwa wanalisha familia. Sasa hivi mimi naona mwanamke ndo anailisha familia. Anaondoka alfajiri, watoto wamelala, anaenda kuhangaika aidha kupika maandazi au whatever, anarudi usiku watoto wamelala. Sasa amekuwa yeye ndo mlezi wa familia kuliko kazi alizokuwa anafanya baba, sasa hivi anazifanya mama, kwa sababu baba sasa ametulia, anaona mwanamke anafanya hiki, mwanamke anafanya hiki. Lakini ina gharama kwa malezi ya watoto, kwa sababu unaondoka alfajiri unarudi usiku, hujakaa na watoto wako elewa hapa mchana wamepitia nini. By the time nasema sasa labda nimepata hela kiasi nikae nitulie na familia yangu. Kuna mzee mmoja alikuwa anasema unakuja kufunga zizi wakati ng'ombe walishatoka, unakuta watoto wako wote walishaharibika because you didn't have time for them, lakini ulikuwa unatafuta kwa ajili yao, lakini kwa kufanya hivyo imegharimu kizazi chako. Kwa hiyo mama sasa hivi amekuwa mzalishaji, mtafutaji kuliko wanaume wanavyofanya kazi. Matatizo yanayopelekea msongo wa afya ya akili, matatizo ya afya ya akili ni maisha magumu. Huwezi ukabadilisha kama maisha ni magumu. Hata huyo mama ungemwambia mama, kaa na watoto wako uweze kuwalea ili usije kufunga zizi wakati ng'ombe wametoka, lakini nakwambia sasa mezani nitaweka kitu gani? Au kwenye mkeka nitaweka kitu gani? Nahitaji kuweka chakula mchana. Kama siwezi kuweka mchana, niweke na jioni wapate uweze kupata chakula. Nikisema nipumzike, niseme niangalie nikae na watoto, Hawa watoto watakula nini? Kwa maisha magumu ndio anayepelekea huyu mama asikae karibu na watoto wake, because lazima atoke nje akatafute riziki kwa ajili ya watoto wake, ambayo ilikuwa inafanya zamani na baba, baba akarelax, sasa hivi wameachiwa wanawake. Sidhani kama ni wanawake wameamua kuchukua majukumu, lakini ni kwamba watu wametaka kusaidiana katika jamii, si ndio? Sasa katika kule kusaidiana katika jamii kwamba baba anafanya hiki na mimi nifanye hiki niweze kuleta riziki nyumbani, mwanaume ana relax kidogo, anaona mbona chakula hatukosi nyumbani, mama leo ataleta hiki basi. Kwa hiyo imewafanya wanaume kidogo wapunguze nguvu za uzalishaji. Kwa hiyo mama unamkuta anakimbizana kila kukicha, anakuwa na vikoba hivi. Umeona, nafikiri cases nyingi tu vikoba vinafanya wakina mama commit suicide. Ni kwa nini? Kwa sababu anadaiwa kule, anakopa kule, anaenda kulipa, ni mzunguko wa kukopa, mwisho anaona haya mambo siyawezi, bora niondoke hapa duniani, kwa sababu unazongwa na madeni na mume ame relax because you bring everything in the house, ana relax. Sasa wewe sasa mwisho unasema hivi haya madeni yote nitayalipaje? Bora tu niondoke hapa duniani. Cases tunazisikia, mnatutangazia nyewe waandishi wa habari, tunazisikia and then na hizi ipo ya, lakini maisha magumu.
Je, mwanamke afanyeje ili kujiondoa katika tatizo hili?
Actually, kama una kitu kimekuumiza moyoni, ukikaa nacho hapo moyoni, kinakuzonga moyoni mpaka mwisho unaona kwamba nifanye nini sasa, bora nijimalize. Lakini nikija kwako na of course lazima nimtafute mtu ambaye anaaminika. Kwa mfano sisi waliokuwa trained wakina mama au the elderly women retired ni wale ambao tunajua kwamba wana confidentiality, wanasikiliza, wana sifa nyingi, tuliwachagua kwa sifa nyingi. Kwa akija kwa ukienda ukatapika yale yanayokusumbua hapa, ni kama unatoa mzigo fulani. By so doing unapunguza ile tension uliyokuwa nayo na unaweza ukatoa kabisa yale mambo yaliyokuwa yanakuumiza. Ndio maana nasema zamani kibanda tulipokuwa tunakuwa sisi, mtoto alikuwa ni mtoto wa kila mtu. Nikimwona mtoto wa fulani ame misbehave, naambia hatufanyi hivyo mwanangu. Naweza nikamkanya na akaenda kwa mamake, aende kumwambia hata mamake, kwa sababu mamake akimwambia umefanya nini mama, unajua bibi fulani, subutu aende athubutu kwenda kumwambia. Kwa sababu gani? Mimi nilifanya kwa nia njema. Mtoto alikuwa ni mtoto wa kila mtu. Sasa hivi mtoto wako ni mtoto wako wewe. Kama akikosea, yes, yule mwacheni. Kila mtu imekuwa ni hakuna upendo tena. Upendo tuliokuwa tunaishi nao sisi umetoweka, na ndio maana unakuta misongo ya mawazo imeongezeka, kwa sababu kuna space ya kwenda kuungama kile ambacho kinakusumbua moyoni. Huna mahali pa kwenda kumwambia. Bibi role siku hizi hana role. Zamani watoto walikuwa wanapelekwa kwa bibi, bibi ana stories, anasimulia kwenye moto pale, anasimulia hadithi na nini na nini na kadhalika. Ilikuwa ni njia mojawapo ya kuweza kutengeneza mazingira ya urafiki na nini. Lakini sasa hivi watoto, wazazi, wakina mama kwenda kazini asubuhi, baba kwenda kazini asubuhi, watoto wanalelewa na yaya, bibi yuko, hamna upendo. There is nothing ambayo inatuweka pamoja. Jamii inakwenda ikimeguka kwa sababu ya utandawazi pia. Ushauri wangu kwa kizazi hiki ni kwamba jamani, seriously speaking, naomba mtumie busara za akina bibi, kwa sababu mimi mwenyewe nililelewa na bibi yangu. Kwa hiyo ninapenda kulea wajukuu ili niweze kutumia zile njia alizotumia bibi yangu kunilea. Ninapenda, kwa bibi kuna ule umoja, kuna warmth fulani ambayo mtu anaipata. Wazazi wa siku hizi mnapata tabu, watoto wanalelewa na house girl. Serious. Of course hata mabibi tunafanya kazi, lakini mtoto, tafuta mtu mwenye busara aweze kulea watoto wako. Usimtegemee house girl ambaye wanafanyiwa visa vya ajabu ajabu watoto wenu. Mpeleke kama na mzazi wako, mpeleke mzazi kwa bibi yake, au bibi, kama pengine amestaafu ametulia, mlete nyumbani akusaidie kulea watoto, kuliko ninyi mnakaa mnahangaika na watoto, watoto wanakaa peke yao wanalewana, wanakuwa na tabia za ajabu, wanakosa hata mahali pa kwenda kukimbilia. Na mama, na ujue mtoto mara nyingi normally hawezi kumwambia mamake, wala hawezi kumwambia babake, lakini kwa bibi atamwambia, unajua bibi, mimi mwenzio kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo anapata kuna wisdom kwa bibi ambayo inabidi watu waichote, turudishe yale mapenzi ya zamani, whereby we really use the space ya bibi katika kutatua matatizo yetu. Otherwise, na sisi kama hii model ya grandmother, tulikuwa inspired na Zimbabwe, wanatumia kitu, wana kitu kinaitwa friendship bench, whereby wana train grandmothers, wa provide psychosocial counseling. Tulivyoona hivyo tukasema, wow, why don't we do it? We got so many women ambao wamestaafu ambao tunaweza tukawatumia kama wisdom. Sisi wa kwetu tunaita wisdom and wellness counselors, wakafanya hii counseling ya bure, na serikali ingeadopt huu mfumo, honestly ingesaidia sana. Tuwe labda kila mkoa, kwa mfano kwa Dar es Salaam hapa tunao 15 tu, sio wengi. Yani kila tunge identify retired elderly women ili turudishe ule ubibi, busara za bibi ziweze kulea watoto ambao sasa hivi Kila mtoto anaenda kivyake, watu wako bizi, hatuelewi hata tunakwenda wapi, mchanganyiko tu.
Kumekuwepo na baadhi ya familia ambazo wananyanyapaa wanawake ambao hawana watoto na kuwaita majina yasiyofaa. Huyu ni mmoja wa wanawake waliopitia changamoto hizo. Nini matamanio yake kwa serikali na jamii?
Jina langu naitwa Shamila Makwenjula. Afya akili naifahamu kwa mambo mengi. Hata mimi mwenyewe afya akili ilinipata. Ilinipata kwa sababu vitendo ninavyofanyiwa kwenye familia, jamii na watu mbalimbali. Kwa hiyo unachofanyiwa afu kikakuuma, basi unaweza ukapata tatizo la akili. Mimi lilinipata tatizo la akili kutokana na kutopata mtoto. Pia mimi ni mwenyekiti wa chama cha Wagumba Tanzania. Nimeanzisha chama cha Wagumba ili kuwatetea jamii ya Wagumba. Wanapata tabu sana, wana adha kubwa wanayoipata na wanaathirika kisaikolojia mpaka kiakili, lakini wamesahaulika. Kwa hiyo ilivyosahaulika, nikaamua nianzishe hiki chama na kushirikiana na Wagumba wenzangu ili tusimame kwa pamoja ili wapate utetezi na waje wakae akili kwa vizuri, wajielewe. Manake wengine wamekata tamaa za maisha, wanakuwa walevi kupindukia, wanapenda kuishi maisha ya peke yao, wanapenda pia kujinyanyapaa wenyewe kama wanavyonyanyapaliwa na jamii na au na familia inayowazunguka pamoja, wanaathirika. Hivyo basi tumeona hii itakuwaje, tukaanzisha hiki chama, chama cha Wagumba Tanzania, ili kiwasaidie watu wa jamii hii. Na mpaka mtu anakwenda kuiba mtoto, basi ujue kuna adha moja kubwa sana anaipata ndani ya familia na kwenye jamii pia. Kwa hiyo anaona hivi anavyofanyiwa, bora akaibe mtoto, pengine nyumba yake itakaa sawa. Mwisho wa siku asifanikiwe yule mtoto kukaa naye, akakamatwa, akaenda akafungwa. Akifungwa kule mpaka miaka iishe, akishatoka mtoto hana, mume hana, mali hana, familia inamtenga, jamii sijui inamuona kama mtu aina gani. Basi huyu anakuwa na kuathirika kiakili, kisaikolojia, yani ana majanga yote mpaka na magonjwa yote ya aina ambayo mbalimbali anakuwa nayo. Afu ana kitu ambacho hakisahauliki kwenye maisha yake alichofanyiwa. Kwa hiyo hiyo pia ni kuathirika kwa akili. Chama hiki na wanaume pia wapo. Wapo kwa sababu pia wanaume wao wanaathirika. Wanapoathirika kwao ni wapi? Pale anapokaa na mke ndani hazai, afu akitoka nje anazaa. Hiyo linakuwa tatizo kwa sababu hajielewi, basi anaona inakuwaje. Pia wanaume wanakuwa wazito kwenda hospitali kujua afya zao, je, wako kamili au vipi? Pamoja na idoliki inafanya kazi, anajiona ipo kamili, anaweza hata akaletewa mtoto wa nje, ndio hivyo tunasema bao la mkono, kaletewa kwa bao la mkono, lakini anaona sahihi. Hata mke wa ndani hakuzaa, nje anazaa, anasema mimi niko kamili, mbona nimezaa? Basi mawifi, ndugu, nani wakamuingia yule mwanamke na kumsema vibaya. Sasa inakuwa sio, na mwanamume naye anakuwa yuko hivyo, anamsema vibaya. Hakuna kitu kibaya kama mtu akuingie face to face, anakupa maneno mabaya bila kujali kama huyu mtu ana moyo aina gani. Inaumiza sana. Yaani inaumiza, yani wana adha kubwa sana, lakini wamesahaulika kabisa. Hakuna chombo chochote kinachowatetea. Hivyo basi tumeamua kuungana na kuanzisha hiki chama ili hawa watu wapate utetezi, wapate kusaidiwa, wapate kuelimishwa, yani waishi kama binadamu wengine. Na hawa wanaume pia wajifahamu kwamba wagumba wapo na ni wapo wengi, lakini kwa vile wao hawabebi mimba basi wanaonekana hivyo. Lakini pia wanaume wanaathirika kutokana akikaa na mwanamke ndani hajazaa, akienda kule anazaa, basi inakuwa tofauti. Pia na wanaume pia waende hospitali wajijue kama wao wapoje. Lakini tunatizamwa sana sisi wanawake, tunaumizwa sana, inauma. Hivyo tumeanzisha hivi basi kichombo cha habari kieneze hiki kitu, kieneze kichama, kieneze sisi tunaumia, sisi tunanyanyasika, lakini hakuna chombo chochote cha kututetea. Basi tumekianzisha, naomba watushike mkono, serikali, jamii, familia yote watuelewe, NGOs mbalimbali, wadau mbalimbali watushike mkono. Serikali ni serikali yetu sikivu, pia watusikie. Tumejitokeza, basi watuunge mkono, watusaidie tufikie lile lengo tunalotakiwa, pia tutokomeze hiki kitu. Na ili jambo la ugumba lipo yani endelevu, kwa kutokana na nini? Kuna ubakaji wa watoto, kubakwa na kulawitiwa watoto. Kubaka na kulawitiwa watoto, wale watoto ni wadogo. Yule mtu anayembaka ni mtu mzima.
Vile anavyombaka huwezi jua, pengine akaenda akaharibu mifumo yote ya uzazi, akaiua kabisa yule mtoto, baadaye huko hasipate tena watoto, akakumbuka kile, akapata tena ugonjwa wa akili kwa kufikiria alifanyiwa nini mwanzo. Kwa hiyo anaona hili tatizo la ugumba alopata kwa sababu alifanyiwa vile. Kwa hiyo hilo kulisahau linakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo pia jamii hawa wabakaji na walaiti watoto pia elimu pia itolewe ili wajue kwamba huu ubakaji wanaofanya kwa watoto lina madhara gani huko mbele, kuanzia sasa mpaka huko mbele linapokwenda ni kubwa,
Ana ushauri gani kwa wanawake wanaopitia changamoto kama zake?
ili hawa watu wawe na amani yote, wawe wanaishi kama watu wengine, na wajue kama hili tatizo limetokana ni kwa Mungu, lijulikane kwa Mungu, kwa sababu uzazi hakuna mtu asiyetaka mtoto. Hasa yupo kwenye ndoa, yupo kwenye maisha yake, anapenda awe mtoto, lakini kulingana na hivyo imeshindikana. Kwanza matibabu yake ni gari, alafu ni magumu sana kwa sababu ya kutafuta mtoto, anahangaika, mwisho wa siku inashindikana. Wengine wanakatwa hadi kizazi kutokana na matatizo aliyoyapata. Mwingine amepata ajali ya gari au amepata maradhi yoyote, akafanyiwa operation, akatolewa na kile kizazi, asipate tena mtoto. Sasa yule anavyojijua mwenyewe kwa matatizo aliyopata, akatolewa na kizazi asipate mtoto, lakini anapoolewa au alipopo kwenye jamii wanampa maneno mabaya ya kashfa, ukatili, dharau, kashfa, yani kwa kweli wana maneno ambayo machafu sana tunayoyapata sisi. Hivyo basi jamii ipewe elimu, ipewe elimu ieleweke kama hawa watu ni wa aina gani. Pia jamii ipewe elimu hawa watu wana haki kama watu wengine. Hivyo mimi ninavyoomba katika hiki chama tulichokianzisha, tunataka hivyo tutambulike, tueleweke na serikali na watu wengine wote kwa ujumla.
Hata hivyo, tumeweza kuongea na mshauri wa matatizo haya ya afya ya akili ambaye ameweza kutuelezea kiundani juu ya matatizo ya afya ya akili kwa mwanamke.
Kwa jina naitwa Sumaiya Mahmud, ni mnasihi na mtaalamu wa afya ya akili, psychologist. Afya ya akili kwa ujumla ni utimamu wa mtu ambao anaweza akafanya maamuzi, lakini pia kuweza kupata matokeo ya mwili kihisia, kimawazo, kifikra na kiutendaji. Afya ya akili inazungukwa na vitu vingi, kuanzia mfumo wa tabia, matendo ya mtu, tunapata ujumla wake, jinsi ya afya ya akili tunaweza tukaweza kuifanyia analysis. Jinsi mtu anavyotenda inatuambia ni kwa namna gani afya yake ya akili iko sawa, jinsi anavyofanya maamuzi, jinsi anavyohisi na vitu vingine. Kwa hiyo kiujumla sio mwanamke tu, lakini binadamu wote kwa ujumla. And kwa upande wa mwanamke, afya ya akili ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwa sababu mwanamke amekuwa ni mzalishaji wa vitu vingi sana katika jamii. Kwa hiyo kuzingatia hilo, utimamu wake na kuwa sawa kiakili ni swala ambalo si la kubezwa au kuzungumzwa kwa uchache, ni swala pana sana kwa sababu hawa ndio walezi, hawa ndio wazalishaji na ndio kila kitu katika jamii ambao hufanya vitu vingine vinaonekana. Tunapata viongozi bora kupitia wanawake, tunapata matokeo mazuri kupitia wanawake. Jamii na kizazi zote zinatengenezwa na wanawake. Kwa hiyo utimamu wao ni kitu cha msingi sana kuliko kitu chochote. Hivyo basi, hivyo ni kwa upande wa uhusika wao kama wanawake, lakini kibinadamu mwanamke pia anazungukwa na vitu vingi sana ambavyo vinamfanya either awe timamu au awe na mental health disturbance, tukianzia hali ya uchumi, mazingira, lakini pia kwa namna ambavyo mazingira pengine ya kazi yanaweza kumsababishia akawa sawa kiakili au akapata hitilafu. Kutunza afya ya akili ni jukumu la mtu mwenyewe kwanza kabisa. Ukianza kujitake care wewe mwenyewe ni rahisi sana hata unapopata shida mtu wa kando kuweza kuchukua initiatives kwa kuanzia na wewe ulichokifanya. Kwa hivyo kumsaidia mwanamke ni kuhakikisha kwamba kuna mazingira mazuri ambayo yanaweza asimfanye yeye kuingia katika janga la afya ya akili. Mfano, katika jamii tumezungukwa na vitu vingi ambavyo it is socially constructed kwamba mwanamke aliyekamilika pengine awe ameshaolewa, awe na familia, awe established, ambayo inamjengea mazingira magumu yule mwanamke ambaye hajafikia hivyo vitu, hivyo kumdhoofisha kiakili. Ustawi wa afya ya akili ni jukumu lako. Sisi wengine ni additional support, tunakuja kama jamii, kama wadau, kama ndugu, kama familia, walimu, walezi, lakini kitu cha msingi kabisa ni wewe mwenyewe, ni kwa namna gani unavyoweza kutunza afya yako ya akili kwa kufanya yale tu ambayo unahisi hayata kudhoofisha. Mfano, Watu wengi wamekuwa wakipitia madhila mengi katika jamii, ndoa na nini na vitu vingine. Wamekuwa wakishikilia vitu vyao kwenye moyo, kitu ambacho kinawaletea mfadhaiko. Na hiyo depression mtu ukipata, na maana it's automatic mental health disturbance. Kwa hiyo hizi stereotypes ambazo zinatengenezwa katika jamii kwamba ukiwa hivi wewe uko sawa, hapana. Tuangalie, je, hichi kinafaa, kinaendana na maadili yetu, hakiendani, ama hichi ni sahihi. Uzuri tunajua sahihi na isiyo sahihi. Tukifuata tu utaratibu wa kila kitu tunaweza tuka prevent na pia tuka maintain mental health status za watu wengi, especially wanawake.
Huyu ni mwanachuo ambaye amemaliza hivi karibuni, lakini hata huko anatueleza ameshawahi ona watu wenye matatizo ya afya ya akili.
Kwa upande wangu mimi naona kwamba mambo mengi ambayo yanaathiri wanafunzi wa chuo kipindi kile nasoma ni kwamba wengi wao wanakuwa affected na situation ya masomo ama mwingine situation ya maisha. Utakuta mwanafunzi anafika pale chuo lakini hata ile pesa kujikimu mtu anakosa. Tumetokea katika familia tofauti. Wengine utakuta hana pesa kujikimu lakini pia hajawezeshwa na serikali kupata mkopo. Kwa hiyo inakuwa kama maisha yanakuwa kidogo ni magumu kwake. Lakini mwingine amewezeshwa vile vile, nyumbani wanamtegemea kwa namna moja au nyingine. Hiyo pesa anayopata aigawanye, apate iwe ya kwake lakini pia iwe ya familia. Lakini katika swala zima la masomo, mtu utakuta masomo yake yanamuelemea. Utakuta labda ana kozi 5 ama 6, yeye anapata supplementary 3 ama 4. Kwa upande mmoja hii inamuaffect mtu kisaikolojia, ndio maana wengi wao wanaishia ku drop out. Mtu akiona kwamba nimepata sapu 4, 5 au 3, hapa siwezi kuendelea, mtu anaacha, anaendelea na shughuli zake zingine ambazo ni tofauti na kielimu. Ndio maana katika rate kubwa ya wanafunzi wengi wao huishia njiani. Si kwamba amefukuzishwa na chuo, amejiondoa yeye mwenyewe kwa kukata tamaa kwamba akili yake isha set kwamba siwezi kuendelea, kwa unaona bora tu niache, kuna maisha baada ya elimu.
Naam, mwanamke ukiwa na jambo moyoni, hakikisha unalitoa ili kupunguza matatizo ya msongo wa mawazo ambayo yatapelekea kuzorotesha afya ya akili.
Kama ambavyo tumetoka kusikia kwa wale waliokuwa wamezungumza mwanzo, tunaziona sababu ziko nyingi ikiwemo matumizi ya vileo, lakini matumizi ya madawa pamoja na pia kuwa na misongo na matatizo mengi ikiwemo kama tulivyosikia kutoka kwa watu ambao ni wagumba, pia wanapata shida ya afya akili kutokana na changamoto wanazozipitia kutokana na matatizo yao. Kwa hiyo ni sisi tu jitihada za zaidi kuhakikisha kwamba tunaangalia masuala ya uangalizi kwenye magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo hiyo afya ya akili, kwamba kuweza kusimama kufanya vitu vyetu katika nafasi ambazo zilizo sahihi. Mfano wako wanawake wanatumia changamoto kwenye masuala ya kuwa na kujiingiza kwenye masuala ya mikopo iliyopitiliza. Mtu anakuwa na mikopo 5, 6 mpaka anashindwa kujihimili na mwisho wa siku anashindwa kuvumilia na kupata shida hizi za afya ya akili. Lakini pia kupunguza migogoro. Mara nyingi katika migogoro katika familia na katika ndoa, ambaye mwanamke ndio msimamizi mkubwa, hii migogoro ya kindoa pia imekuwa ikiletea shida ya afya ya akili. Inawezekana wewe mama ukafanya vitu ndani ya familia ukatengeneza hata shida ya afya ya akili kwa mume wako, kutokana na zile kelele ambazo zinaendelea ndani ya nyumba, wewe kama mwanamke, au wewe mwanamke ukawa pia unapokea changamoto hizo kupitia kwa mume wako, manyanyaso, mateso. Kwa hiyo sisi wenyewe tu ni ambao tunasimama kuhakikisha kwamba tunaangalia yale ambayo yanatupasa kufanya, kuzisimamia familia zetu na ndoa zetu, tukafanya vitu sahihi kwenye ndoa zetu kusudi tukaishi kwa amani, kupunguza hizi changamoto. Lakini pia usimamizi kwenye masuala ya matumizi ya vileo kama tulivyosema, kwa sababu ni moja ya sababu kwamba tuione kwamba tutambue kwamba matumizi ya kileo haswa kilichopitiliza kinaweza katupeleka sisi tukafikia huko na mwisho wa siku tukashindwa kusimama kama wanawake na kuweza kuzalisha kama tunavyotaka.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Jarida la Wanawake, ni matumaini yetu utakuwa umejifunza nini visababishi vya afya ya akili kuzorota. Ufanyeje ili kulinda afya yako? Usikae na jambo moyoni, hakikisha unalitoa sehemu husika. Punguza msongo wa mawazo na afya ya akili yako itakuwa salama. Usikose kipindi kingine cha Jarida la Wanawake wiki ijayo.
Daima, Super Brand Africa Mashariki.